Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven. Karibuni katika kipindi chetu pendwa cha Vijimambo. Leo tunazungumzia kuna mama kampiga mwanaye kisa kwa kuiba 200. Yaani kampiga kamuumiza umiza yani kisa 200. Sasa we mzazi, yaani unampiga mwanao mpaka hadi ule mtoto sasa kutembea na kwa hawezi. Kisa 200 kweli. Mpaka watu waliofika pale sasa wanaanza kushangaa, sema huyu basi sio mama yake. Haiwezekani kabisa wewe mzazi umpige mwanao kisa 200. Inakuwa sio ustaarabu. Na hivyo vijimambo kusema kweli acheni. Tena sasa kampiga, sasa kumpiga kwenyewe akanatumia ile dude la gesi la kumpigia. Wewe ile chuma la gesi umpige mtoto wako kweli jamani? Mzazi mzima kabisa unaonea uchungu mwanao, Unakuwa sio mambo mazuri kusema kweli. Kwa hiyo sasa yule mzazi alichokifanya, alipompiga yule mtoto mpaka yeye kutosheka, akamwacha akamfungia ndani, akamwacha na 2000, yule mzazi akaondoka. Sasa pale sasa yule mtoto pale ananyanyukaje? Na umeshampiga ushamuumiza vile, mtoto kunyanyuka hawezi. Mtoto abaki tu ndani analia lia analia lia. Majirani ndio kwenda pale namfungulia yule mtoto, ndio kuingia mwingine anamkuta mtoto hali yake mbaya mpaka mbaya tena. Aya, kumuita mjumba, wakamchukua pale yule mtoto wakampeleka wapi? Wakamkimbiza kwanza hospitali, wakampeleka hospitali. Kumpeleka hospitali, yani yule mama mtoto yeye alipomaliza kupiga atajua mwenyewe uko ndani ya afya afanyaje, atajua mwenyewe na maisha yake. Baadaye anapigwa simu, mwanao kafa, anafanya amevurugwa. Sasa pale alichovurugwa kitu gani? Au yeye alivyompiga vile alijua tu akimpiga basi tu ndio itakuwa imeshaisha hivyo. Kafika pale anaambiwa, anapigwa simu na mjumbe, halo mimi mjumbe, fanya haraka mwanao kafariki hapa. Kaja nakwambia haraka haraka. Kufika pale nakwambia kashuka kwenye bodaboda mpaka anasahau kabisa kulipa hela. Mpaka yule bodaboda anambia dada vipi? Ndio anampa hela bodaboda, kavuruga watu wamejaa. Sasa kila mtu anaanza kumshangaa. Yaani wewe umempiga mwanao, umemwacha, yaani mtoto mpaka kutembea hawezi, yaani mtoto ukimwangalia hatamaniki. Kweli? Jamani wewe mambo kama hivi acheni. Wewe mwanao mwenyewe kabisa unamfanyia ukatili yule mwanao. Na kifano kwa mtoto wako wa kambo je, ingekuwaje? Unafanya ukatili kama huo kisa 200. Wewe 200 ndio muumize mtoto hivyo kweli? Au wewe hiyo hela unatafuta ni kiugumu kiasi gani mpaka mwanao umpige hivyo? Kama amechukua ile hela unamkataza tu, hii inakuwa sio tabia nzuri. Mbona unamuelekeza tu anaelewa? Sio mpaka umpige na kwambia, yaani mwanaume unamfanyia ukatili kabisa, Jamani wazazi wenye mambo kama hivi acheni. Yaani kuna wazazi wengine ambao wana ukatili, utakuta na mtoto anafanya kosa, basi angalie kitu cha kumpigia. Yeye chochote tu atakuja mbele yake anampiga. Mwingine atakuja mzazi tena anampiga mtoto wake na waya, sio na mkanda, Jamani wazazi wenye mambo kama hivi acheni. Yaani mambo sio mambo mazuri kijamii. Mbadilike. Basi utakuta mzazi mwingine mpaka hata mtu sa yule pembeni anapoangalia aje bwana huyu sio mwanae. Haiwezekani kama mwanae akamfanya mambo kama haya. Kweli. Kwa sasa wewe haiwezekani tu 200. Unamuelewesha mwanangu bwana hii tabia sio nzuri. Mtu wa mtoto anaelewa. Ila wewe sasa kumpiga, sio kufanya mambo kama vile ndo nini. Yule mama kweli akafuata mpaka pale, akachukuliwa akapelekwa polisi. Sasa wote mambo yote hayo ya nini mpaka kufikia huko? Mtoto kwako mwenyewe umemuumiza, hapo kwa umechukuliwa kwa polisi, na kule tena polisi utoki vipi, lazima utoke na hela. Sasa wewe uone kama hapo umejilostisha. Kweli? Jamani wazazi wenye mambo kama hivi jamani acheni. Tena wazazi yani mna roho ya ukatili sana. Haya mambo sio mambo mazuri kusema ukweli. Sio mambo mazuri kabisa. Wewe 200 hiyo wewe inakusaidia nini mpaka umfanye mtoto wako vile? Yaani mtoto kabisa ambaye anasema hivi mtoto asimame, mtoto wa miaka 9 yani kapigwa, yani nikalegea mpaka kalegea tena. Alafu basi wewe hata umwangalie ile hali yake ulomwacha pale, wewe unamwacha unaondoka zako. Kweli? Kabisa mzazi kabisa una uchungu na mwanao, Ule inakuwa sio kumkataza mtoto. Eti sio kumpiga sana mtoto kusikia, hamna. Inawezekana ukampiga sana mtoto zilizidi tu akawa sugu. Kwa hiyo kumpiga, sio kumweka mialama, sio mwingine sio kumfanya mwingine utampiga mwanae mpaka anamng'ata meno. Yaani wewe mpaka nikupe alama. Hamna, yaani pale tu zilizidi tu unampa sugu tu mtoto wako. Wewe mtoto wako lazima umweke chini, unamkanya anaelewa. Sio umpige. Wewe kitu sio kitu unapiga, kitu sio kitu unapiga.
Jamani, tabia kama hizi jamani acheni. Wenye mambo kama hivi wazazi acheni, sio tabia nzuri. Jamani mbadilike, hizi tabia muache. Leo tunafunga kipindi chetu. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven. Mpaka kesho Jumanne. Bye.